Jana ulivyokutana na Kakaima, amefurahije? Yaani amefurahi hatari mpaka ametusimulia hapo nyumbani.
Jojo wewe ni muongo. Hata kakako mwenyewe kasema nisiwasikilize sana.
Ndio amekwambia hivyo? Asa ngoja nikupe siri shoga yangu. Yaani wewe Kakaima usimsikilize hata kidogo. Kwa sababu Kakaima namjua mimi mwenyewe. Yule confidence ya kukufuata wewe na kukwambia nakupenda hana. Yaani hana kabisa, kakangu mimi namjua. Na ndio maana ananituma mie nikwambie wewe. Sasa wewe ukitaka kumgundua yule, wewe muangalie machoni. Akiwa anaongea achana maneno yake kwa sababu kakangu namjua, ana maneno hatari. We concentrate tu na hayo macho yake, utamgundua. Maana jana humo ndani amekuja amekusifia hatari. Mimi nasema tumeonekana hamna kitu. Ye mwenyewe anakuambia, anasema Dishani mzuri, Dishani mwenyewe mrembo sana, nampenda sana Dishani, napenda mwanamke ambaye anajua nini anachokitaka, mara nataka niwe na malengo naye nizeeke naye. Shoga yangu, jana ilikuwa pambe humo ndani.